Kuna walokole hata kumwambia mkewe kwamba bebi nakupenda ni shida. Yaani unaongozana tunafikiri kama mbwa anaenda. Hala. Lakini mwanamke hujivalii tu. Vaa kwa kumpendeza nani? Mumeo. Vaa kwa kumpendeza nani? Mumeo. Haina maana ukavaa umependeza, sisi wa huko nje tunakusifia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mumeo anachukizwa na mavazi yako. Wewe huna hekima. Wewe ni mwanamke mpumbavu anayebomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hata kazini tunavaa mavazi sawa sawa na mwajiri alivyosema. Huwezi kujiendea na masa, mimi nimezoea kuvaa jinzi bwana. Kavae kwako. As long as umeajiriwa huko ofisini kwangu, pata mavazi ya ofisi, dressing code ya ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikubali kuolewa, ishi sawasawa na mtu ambaye ameolewa. Usiwe na masharti mengi. Na mimi nina uhuru wangu, na mimi ni binadamu, na mimi nina mambo yangu. Mambo yako yapi? Ulilazimishwa kwenye ndoa? Ulilazimishwa kuoa? Kama una mambo yako, airisha ndoa, rudi kayamalize kwanza. Ukishayamaliza rudi kwenye ndoa.